Wa upinzani sio lazima tuwe pamoja sisi wote, na sio ati mtu akikufa lazima sisi wote tuende kwa mazishi hiyo. Mtu anaenda kivyake kama ni huko. Ni vizuri pia tujue ya kwamba kuna watu, leo nimepata habari kutoka Nyanza, watu wengine waki complain na walikuja kwa chama kwasema, kwa nini nyinyi mnafanya siasa ni kama sisi watu wa Nyanza hatuko katika opposition? Sisi viongozi wa opposition tuko na jukumu ya kuhakikisha tumeenda Kenya yote na kuhakikisha kwamba
Kwa hivyo unasema going forward mtakuwa mnagawanyika tu
lazima, jambo la kwanza, na ni vizuri tena uelewe, lazima ujenge chama chako. If you want to deliver the presidency, you do not deliver the presidency from Nyandarua alone. You must deliver the presidency from 27 or 47 counties. Hawezi shinda urais kama umekwamilia kona moja ya Kenya hii. Lazima uwalete Wakenya wote ili uweze kushinda urais. So lazima chama chako kiwe na nguvu to deliver the presidency from every corner of this country. You need a proper structure. And you need to have infrastructure and arrangements that will make it easy for you, not easy, make it possible for you to win the presidency. Sio tu kukaa kwa meza, hata kukaa kwa meza, kwa sababu wajua tulifanya haya mambo na Azimio 2022, na sisi kama Jubilee, haya ndio mambo ambayo mengi zaidi ya yale ambayo unaweza kuwa ulisikiza, tulikuwa tunazungumzia na party leader wetu.
kuzunguka sehemu moja.
2022 tulifanya uchaguzi, tulifanya campaign na tukaingia Azimio. Tulitengeneza Azimio April 2022. Uchaguzi ulikuwa August 2022. 6 months ndio tulikuwa naye kufanya campaign, kutembea Kenya mzima na kuhakikisha kwamba we are delivering Raila as a president. Sisi wote tumefuatana, Martha, Raila na kila mtu, tunaenda campaign hapa na kule. Kurudi nyumbani tunakuta hatuna agents, hatuna mpangilio. So we do not want to get in that kind of a mess that we are in. Na kwa sababu sisi katika Jubilee tuliyaona, that is what we are preparing now.
Unasema going forward kwamba nyinyi wote mtakuwa mnakwenda sehemu tofauti, ila watu wanasema
Lazima, hiyo ni swali utauliza Mukhisa Kituyi.
ndio kitu ambacho pia nitakuuliza, maanake unasema nyinyi kama Jubilee na pia kuna swala la United Opposition. Ina maana kwamba mmekubaliana kwamba mtakuwa mnakwenda sehemu tofauti na mnakutana mezani?
Utaenda kuuliza Kituyi hiyo, utamuita, mimi utaniuliza Elizabeth, either wewe uko na haja na maneno ya ambayo itawasaidia ama ni ukorofi tu, kwa sababu hii ukorofi yako haikusaidii.
Ni lazima nitakuuliza kama chama cha Jubilee. No, lazima nikuulize.
Kwa sababu mimi ninakwambia, mimi ni Secretary General, mimi sikai katika United, na yale ambayo nangojea kuambiwa na Fred Matiang'i, yale wanazungumza kule, yale nataka kuambia leo ni yale sisi tunafanya kama Jubilee.
Lazima nikuulize hilo. Nitamuuliza, lakini pia nitakuuliza. Ehe, ila ni tumekwenda namna hii chama cha Jubilee. Kuna kitu
Na wakati wote unaponiona mimi ulize mambo ya Jubilee, kwa sababu sasa tuko na mwenye atazungumza mambo ya United na ni Fred Matiang'i.
ya Jubilee, ila pia unless uniambie pia wewe leader hauna nafasi ya kujizungumzia kama kiongozi. Ila zaidi ya chama hicho hicho cha Jubilee, wengi wa Wakenya wakati ambapo nilisema ninakuwa na wewe walisema muulize Jeremiah Kioni ni mikakati ipi anayo kuhakikisha kwamba chama hiki kinafufuka zaidi ya jinsi kilivyo.
We are going to all the counties. Tutaanza kufungua maofisi, tutaanza kufanya mikutano kama hiyo umeona Murang'a. Murang'a ilikuwa ifanyike kwa sababu tulikuwa tunataka kuwa na wapate leader, zile mikutano zingine ambazo zitakuwako nazo, huenda akawa atakuwako hatakuwako. Kuna yale alituambia tutembee na tufanye. Aliweza kusema ya kwamba yeye anafurahia Fred Matiang'i kwa sababu yeye ni mtendakazi na he is happy kwa sababu huyo ni presidential candidate wetu.